Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
It is criminal to attack security forces by throwing stones or attempting to disarm them. In that scenario, the police will legitimately fire directly at the attackers if they fail to respond to the firing in the air.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda asema wahalifu wanaowashambulia walinda usalama watapigwa risasi na polisi. Serikali ya Ethiopia yawawinda viongozi wa jimbo la Tigray siku moja tu baada ya kutangaza kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti kamili wa mji mkuu Mekelle. Na Umoja wa Mataifa wasema raia wasiopungua 110 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa dhidi ya wakulima nchini Nigeria. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa nchini Nigeria amesema shambulio dhidi ya wakulima katika jimbo la Borno ni shambulio la kinyama zaidi kufanyika kwa raia mwaka huu. Edward Kallon amesema watu katika maeneo ya Maiduguri bado wameshtushwa na mauaji hayo. Mazishi yamefanyika kwa zaidi ya waathiriwa 40 wa shambulio hilo. Eve Saba kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu nchini Nigeria amekuwa akiambia BBC zaidi juu ya shambulio hilo.
43 people have
Watu 43 wameuawa kinyama na wanaume waliokuwa na silaha ambao walikuja wakiwa kwa pikipiki wakaendesha katika barabara kuu na kuwashambulia wakulima wanaume kwa wanawake ambao walikuwa wakivuna mashambani mwao, kwa sababu sasa ni msimu wa mavuno.
harvest season.
Amesema ni vigumu sana kujua nani hasa aliyehusika na shambulio hilo.
Nobody has claimed the
Hakuna mtu aliyedai kuhusika na mashambulizi hayo bado. Vile vile hili ni eneo ambalo Boko Haram na IS tawi la magharibi wanafanya shughuli zao na mashambulizi kadhaa huku. Na tunajua pia kuna vikundi kadhaa, vikundi vya uhalifu vinavyofanya kazi katika eneo hilo. Kwa hivyo ni vigumu kujua ni nani hasa aliyefanya shambulizi hilo.
has done the attack.
Donald Trump amekashifu shirika la FBI na idara ya sheria nchini Marekani akiwashutumu kwa kufanya kazi dhidi ya juhudi zake za kupinga matokeo ya kura ya urais. Alikuwa akizungumza katika mahojiano yake ya kwanza tangu Joe Biden alipotangazwa mshindi zaidi ya wiki 3 zilizopita. Hayo yakijiri, rais mteule Joe Biden ametaja timu zaidi itakayomsaidia kwenye serikali yake ikiwemo ya mawasiliano ambayo inajumuisha wanawake pekee. Kumekuwa na onyo kwamba maendeleo ya vita dhidi ya ugonjwa wa malaria yanakwama. Ripoti ya kila mwaka juu ya ugonjwa huo iliyotolewa na shirika la afya ulimwenguni inasema idadi ya visa na vifo haijabadilika kwa miaka miwili iliyopita. Na wafanyikazi wa makundi ya kutoa misaada wameihimiza serikali ya Ethiopia iruhusu misaada ya kibinadamu katika eneo la Tigray baada ya mamlaka kusisitiza kuwa zaidi ya wiki 3 za mapigano imekwisha. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeonya kuwa hospitali kuu Ayder katika jiji kuu Mekelle iko hali mbaya kwa kukosa dawa na chakula. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia County FM na Mmust FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Ron Cliff. Tuanzie Uganda ambapo Rais Yoweri Museveni amewaonya wahalifu wanaowashambulia walinda usalama kuwa polisi watajibu kwa kuwapiga risasi. Rais Museveni ametoa tamko hilo wakati akihutubia taifa kutoka Mbale, mashariki mwa Uganda, na kushutumu vurugu zilizotokea mwezi huu wakati mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine alipokamatwa kwa madai ya kuvunja kanuni za kudhibiti virusi vya korona. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Yoweri Museveni kwa mara ya kwanza amehutubia taifa jana usiku baada ya ghasia zilizotokea tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa Novemba, wakati mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alipokamatwa na polisi kwa kuvunja kanuni za wataalamu wa afya kudhibiti virusi vya korona. Baada ya kukamatwa, wafuasi wake walifanya vurugu sehemu mbalimbali ya nchi na watu 54 kufariki kwa mujibu wa Rais Museveni katika hotuba yake, na wengine wengi kujeruhiwa. Museveni ameonya vikali wanasiasa kufikiri wao wako juu ya sheria Na kuhatarisha maisha ya wananchi kutokana na mkusanyiko mkubwa wa watu unaoweza kusambaza kwa haraka virusi vya COVID-19.
If the Honorable Kyagulanyi was arrested,
Kama Mheshimiwa Kyagulanyi alivyokamatwa, wafuasi wake wangesubiri na kwenda mahakamani kama walivyofanya baadaye.
for him to he eventually
Jambo la kudhani kwamba kwa vile Kyagulanyi mwanasiasa hawezi kukamatwa, na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki na isijirudie tena.
the idea that Honorable Kyagulanyi or any politician because he's a politician, and if police legitimately arrest him, there will be riots, is not acceptable and must never be repeated.
Pia rais amewaonya wafanya fujo kwa kuwashambulia polisi ni kitendo cha uhalifu. Hivyo jeshi la polisi linawajibika kujibu mashambulizi kama wasipoacha baada ya kuwatisha kwa kupiga risasi juu.
It is criminal to attack security forces
Ni uhalifu kuvishambulia vikosi vya usalama kwa kuvitupia mawe. Kwa kitendo hicho, polisi wanawajibika kupiga risasi moja kwa moja kwa wanaowashambulia. Kama wasipoogopa baada ya kupiga risasi hewani, tusio na taifa la watu wanaofanya vurugu. Ni wajibu wa kila mtu kudumisha amani.
if they fail to respond to the firing in the air. We should not have a country of rioters. It is the duty of everybody to keep the peace.
Rais Museveni ameahidi serikali kuwalipa fidia familia za watu waliopoteza wapendwa wao na wale ambao wako hospitalini pamoja na waliopoteza mali zao, ila waliouawa kwa kufanya fujo ambao ni 32 hawatalipwa fidia. Hotuba ya Rais Museveni imekuja wakati mfalme wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi amekemea jana vikosi vya usalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika vurugu hizo na kuwaua watu zaidi ya 50.
Ni Isaac Mumena huyo akiripoti kutoka Kampala. Serikali ya Ethiopia inawawinda viongozi wa jimbo la Tigray siku moja tu baada ya kutangaza kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti kamili wa mji mkuu Mekelle. Kiongozi wa Tigray Debretsion Gebremichael hajulikani alipo, japo awali aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba wanajeshi wake wataendelea kupigana. Aidha, ubalozi wa Marekani katika nchi jirani ya Eritrea umesema milipuko 6 ilisikika katika mji mkuu wa Asmara mwishoni mwa juma hili lililopita. Mwanahabari wetu Emmanuel Igunza amekuwa akifuatilia matukio hayo na sasa tunaungana naye kwa simu. Igunza, nini tunachojua mpaka sasa kuhusiana na mashambulizi ya wanajeshi wa serikali kuu ya Ethiopia katika jimbo hilo la Tigray?
Naam, ni kama ulivyosema, serikali inasema kwamba imechukua udhibiti wa mji huu mkuu wa Mekelle ambao ni makao makuu ya chama tawala katika eneo la Tigray TPLF. Na licha ya hayo tumesikia kwamba bado mapigano yanaendelea katika viunga vya mji wa Mekelle, kwa sababu tunaamini kwamba baadhi ya wapiganaji wa TPLF na vile vile wale milisha wapiganaji ambao wamejihami na sio wa kijeshi wako katika maeneo ya milimani ambako wanaendelea kupigana na tunatarajia kwamba mapigano yataendelea. Hapo jana kulikuwa na ripoti kwamba kuna ndege moja ya Ethiopia ambayo ilipigwa risasi na kuanguka, na wapiganaji wa TPLF wamekuwa wakionekana katika televisheni runinga ya Tigray wakiwa wamemkamata rubani mmoja ambaye alikuwa akipeleka ndege hiyo, na serikali hadi kufikia sasa haijasema lolote kuhusu iwapo ndege hii ni ya jeshi la Ethiopia au vipi, au kukanusha madai haya yaliyotolewa na wapiganaji wa TPLF.
Naam.
Na vile vile tumeona kwamba kuna shambulio, licha ya kwamba serikali inasema wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa mji wa Mekelle, bado kumekuwa na makombora ambayo yamerushwa katika taifa la Eritrea. Kwa kweli ni vigumu sana kuthibitisha madai haya ambayo yanatolewa na pande zote mbili kwa sababu ya kukatizwa kwa mawasiliano. Kwa hivyo ni vigumu kujua ukweli wa mambo uko wapi katika vita hivi ambavyo vinaendelea.
Naam. Igunza, vipi kuhusu kiongozi huyo wa Tigray Debretsion Gebremichael? Mpaka sasa hajulikani alipo. Je, tuna taarifa kuhusiana na hali yake?
Kuna ripoti tu nyingi ambazo zinatolewa na watu. Kuna ripoti ambazo jana zilikuwa zinasema kwamba alikuwa katika nchi jirani ya Sudan Kusini akikutana na marais ambao walikuwa katika taifa hilo, lakini kwa kweli haya ni madai tu, hayawezi kuthibitishwa. Kile tunachojua ni kwamba viongozi zaidi ya 100 wanasakwa na serikali. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema kwamba juhudi za kijeshi zimekwisha hivi sasa na polisi sasa ndio wamepatiwa jukumu la kuwatafuta viongozi hawa. Lakini alizungumza na shirika la habari la Reuters kwa njia ya SMS na kusema kwamba wapiganaji wa TPLF wataendelea kupigana.
Naam.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba mapigano hayo, licha ya kwamba serikali Inasema vita vimekwisha, vita hivi vitaendelea kwa muda mrefu, na tumeanza kuona athari yake kwa sababu shirika la Msalaba Mwekundu la kimataifa limetoa taarifa likasema kwamba hospitali kuu katika eneo la Mekelle limejaa wagonjwa ambao wale wamejeruhiwa na pia kuna wale ambao walikuwa wamefariki na wamepelekwa katika kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali hiyo, na wameelezea wasiwasi kwamba idadi ya watu ni kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo wameanza kukosa dawa za kuwatibu wagonjwa wale na vile vile begi za kuweka wale ambao wamefariki. Kwa hivyo ni swala ambalo linatia wasiwasi sana mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa sababu ya idadi ya wale ambao wamejeruhiwa.
Naam, asante sana Emmanuel Igunza kwa tathmini hiyo kuhusiana na hali ilivyo katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Tusonge mbele sasa, na raia wasiopungua 110 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio lililofanywa dhidi ya wakulima nchini Nigeria. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa na mratibu wa masuala ya kibinadamu nchini humo Edward Kallon anasema hili lilikuwa moja ya mashambulizi mabaya zaidi katika eneo la Maiduguri. Ripoti za awali zilidokeza kwamba waliouawa walikuwa takriban wakulima 40 hivi, lakini sasa idadi hiyo imepanda. Taarifa ya Chris Ewokor kutoka Nigeria inawasilishwa na Halima Nyanza.
Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa idadi ya waliokufa ni kubwa zaidi ya idadi zinazotolewa na mamlaka nyingine nchini Nigeria. Kulingana na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa ambaye pia ni mratibu wa masuala ya kibinadamu nchini humo, Edward Kallon, watu wenye silaha wakiwa kwenye pikipiki waliongoza mashambulizi makali dhidi ya wakulima waliokuwa wakivuna mpunga katika eneo la Koshobe katika jimbo la Borno. Akizungumza baada ya kushuhudia mazishi ya watu 43 waliouawa katika shambulio hilo, mwakilishi huyo mkazi wa Umoja wa Mataifa amelaani vikali shambulio hilo na kutaka wote waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Ripoti zinasema washambuliaji hao waliwafunga wakulima na kuwakata koo. Mapema jana Jumapili, gavana wa jimbo hilo la Borno alitoa wito wa kuajiriwa kwa vijana wengi kama juhudi za kusaidia kupambana na wapiganaji jimboni humo. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema wakazi wa jimbo hilo kwa sasa wanakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwemo hatari ya kuuawa wakati wakiendelea na shughuli zao za kilimo ama kufa kwa njaa wakiwa wamekaa tu nyumbani wakihofia mashambulizi. Mpaka sasa hakuna kundi lolote lililojitokeza hadharani kudai kuhusika na shambulio hilo.
Naam, ndivyo hali ilivyo nchini Nigeria. Taarifa hiyo kwa kina ukitaka kuipata tembelea mtandao wetu bbcswahili.com, utapata pale taarifa pamoja na picha kuhusiana na shambulio hilo la kusikitisha sana katika jimbo la Maiduguri nchini Nigeria. Na sasa tuelekee studio zetu Dar es Salaam. Mwenzangu Omari Mkambara yuko tayari kabisa baada ya kipenga.
Na moja kwa moja nianzie kule nchini Argentina ambako polisi nchini humo wanafanya uchunguzi wa madaktari ambao waliweza kuwa wanamtibia Diego Maradona kwa hofu kwamba huenda Diego aliuawa. Polisi wamesema wamepekua kliniki na nyumba binafsi ya Daktari Leopoldo Lequi ambaye alikuwa akimtibia Maradona, kujaribu kuangalia kama kulikuwa kuna uzembe katika matibabu ya Maradona baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji. Hata hivyo, Daktari Lequi hajashtakiwa na amekana kufanya kosa lolote juu ya marehemu Diego Maradona. Lakini taarifa za simanzi nyingine ni kwamba nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Senegal Papa Bouba Diop amefariki dunia hapo jana akiwa na umri wa miaka 42. Taarifa zinasema Diop alifariki akiwa mgonjwa japokuwa ugonjwa wake haujatangazwa. Wapenda soka duniani watamkumbuka Papa Bouba Diop kwa goli kali kabisa dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa kwenye mechi za kombe la dunia la mwaka 2002. Tukiachana taarifa hizo za simanzi ni kwamba baada ya jana Arsenal kuchapwa 2-1 na Wolverhampton Wanderers, meneja wa timu hiyo Mikel Arteta amesema hana hofu juu ya kibarua chake. Arteta anasema anajua ipo siku atafukuzwa kazi, lakini hajajua ni lini ataondoshwa kwenye klabu hiyo. The Gunners wameanza na mwanzo mbovu zaidi toka 1981 baada ya kipigo cha hapo jana, wakiwa kwenye nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi, wakiwa wamecheza michezo 10, wakifungwa michezo 5, wakishinda 4 na kwenda sare 1, na hii ni mwaka mmoja tangu walipomtimua meneja wao Unai Emery. Na sasa tugeukie mbio za Formula 1 ambako barobaro wa Kiingereza Lewis Hamilton ametoa taji lake la 11 kwenye msimu huu katika mbio zile za Bahrain Grand Prix, na katika mbio hizo kulitokea ajali mbaya ya gari iliyosababisha moto kwa dereva Romani ambaye alikimbizwa hospitalini na mpaka hivi sasa akiendelea kupata matibabu baada ya kuwa ameumia. Lakini kwa haraka haraka ni kujuze, jana wekundu Msimbazi Simba Sports Club wakiwa ugenini kule nchini Nigeria waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Plateau. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi.